Somo letu
Our teaching
litatoka kwenye kitabu cha Wakolosai
will be from the book of Colossians,
sura ya kwanza
Colossians chapter 1,
na mstari ule wa 10.
verse 10. Being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Amen.
Amen.
Ninaenda kuongea kuhusu wajibu wa mtoto wa Mungu.
Today is the Father's Day, and my subject will be the responsibility of God's child.
Nafikiri wiki yote tatu tulivyokuwa tunafundishwa kuhusu mpatanishi,
So throughout this week, as we have been told about a mediator,
na Alhamisi tulihitimisha.
and on Thursday we concluded.
Kwa hiyo pamoja na yote, mwana wa Mungu lazima awe na wajibu.
So together with all that we've heard, God's child must have responsibilities.
Changamoto yetu kubwa
Our biggest challenge
kama wanadamu,
as men,
tunapenda kupata haki,
we love to get rights,
lakini hatutaki kuwajibika kwanza.
but we do not want to be responsible first.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uweze kupata haki,
So the first thing, before you get your right,
lazima uwajibike.
you must take responsibility.
Hii tunaona hata kwenye maisha ya kawaida,
So even in our normal lives,
kwa sababu wewe hauwezi ukaenda kwa mwajiri wako
you cannot go to your employer
ukamwambia naomba mshahara wangu kabla hujawafanyia kazi.
and tell them, give me my salary before you work for it.
Japo neema ipo,
Even though we have grace,
lakini hauwezi ukasema kwa sababu neema ipo naomba unipe mshahara kwa sababu sijafanya kazi, kwa sababu neema ya Mungu ipo. Hiyo sawa, ipo, lakini ni sawa.
even though there is grace, you cannot go to your employer and ask for a salary before working.
Kwa hiyo wengi wetu sisi tunajiita watoto wa Mungu, tunamuomba Mungu haki kabla hatujafanya wajibu wetu.
So most of us, we call ourselves children of God, and we go to God asking for our rights before asking for the responsibility.
Majuzi hapa tuliona kwamba tulijifunza wote kwamba ili uwe mpatanishi lazima uwe mtoto wa Mungu, au sio? Ndio kitu cha kwanza.
Recently
Lazima uokoke.
we learned that before you are a mediator, you must first of all be born again.
Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu,
If you are a child of God,
kuna wajibu unabidi unini utimize.
there is a responsibility that you have to fulfill,
Hata kwenye maisha ya kawaida
even in the normal life.
sisi kama wazazi
We as parents,
unaweza kuwa na watoto wawili au watatu,
you might have 2 or 3 children.
lakini yule mtoto anatimiza wajibu kwako wewe.
That child fulfills their responsibility to you.
Hata kama una watoto 10,
Even if you have 10 children,
huyo mtoto utalazimika tu kumupenda.
if there is one that is fulfilling their responsibility, you will be drawn to them and love them more.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia kwa Mungu.
It is the same way with God.
Mimi nafikiri Mungu anatupenda kwa madaraja. Hawezi kutupenda imefanana. Ule mtoto anafanya wajibu kwake, nafikiri anapendwa zaidi.
I believe God loves us in degrees. The one that does their responsibility is loved more.
Kwa hiyo leo naomba nifafanue kidogo wajibu ni nini.
So today I want to explain more what's a responsibility.
Wajibu ni kazi ya jambo fulani
A responsibility is a certain work.
ambalo ni lazima ufanye au kutimiza.
Is a certain work that you have to do or fulfill.
Kwa hiyo hapo naomba tupigilie mstari kwenye lazima.
So underline that word must.
Kwa hiyo tunaposema lazima, ina maana lazima ifanywe.
When we say
Sio chaguo.
it is a must, that means it has to be done. It is not a choice.
Kwa hiyo kama sio chaguo, lazima tulifanye.
Ni sawasawa kama mzazi anapokuwa na wajibu kwa watoto wake kuwasomesha, hawezi kumpa mtu mwingine amsomeshe watoto wake,
So if it's a must, that means it has to be done. It's like a parent who has a duty to take their children to school, so they don't push that responsibility away to other people.
kwa sababu hilo ni wajibu wako wewe mwenyewe.
Because it is your responsibility.
Kwa hiyo kama tunaposema ni lazima, ina maana lazima ifanyike.
So when we say it is a must, it means it has to be done.
Kwa hiyo wajibu wa kwanza, wote nafikiri wote tunajua wajibu wetu kwa Mungu, lakini nitafafanua vichache hapo tu ninavyo kuhusu wajibu wa mwana wa Mungu kwa Mungu mwenyewe.
So I know we understand our responsibilities to God, so I will explain that.
Kitu cha kwanza, mwana wa Mungu, cha kwanza kabisa ni kumfanyia Mungu ibada.
The number one responsibility for us to God is to worship Him.
Sasa naomba tusome wote Warumi 12
Let's read Romans chapter 12,
mstari ule wa kwanza
verse 1
mpaka wa 3.
through 3. It says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. For I say through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God has dealt to every man the measure of faith.
Amen. Kwa Kiswahili inasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwamba sisi tunapojitoa miili yetu kwa ajili ya ibada,
When we present our bodies to God as a reasonable service,
ina maana hiyo ndio kitu cha kwanza kinachohitajika, ndio ibada yetu ya maana.
it is the first and foremost thing. It is the reasonable service to God.
Kujitoa ni kujidhabihu, au sio? Kwa sababu tunaposema kujitoa ni kujidhabihu,
When we say presenting our bodies is a sacrifice,
ina maana tunaacha vote kwa ajili ya ibada.
we mean we leave everything for worship.
Tunaacha kazi zetu,
We leave our works.
tunaacha familia zetu.
We leave our families.
Nafikiri kuna mara nyingi sana mama anatuambia tukutane hapa muda fulani kwa ajili ya maombi, labda saa 5 mpaka saa 8.
Many times, many, many times our mother calls us here to come and pray, say from 11.
Si sasa unapotoka nyumbani kwako kuja huku, unaacha kitanda chako, unaacha, najua wengine wana 5 kwa 6, wengine wana 6 kwa 6, unaacha kila kitu ili uweze kuwa hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
So when we have that call, we leave everything at home. We know you have good beds at home, but you leave everything and come here.
Lakini pia kina sauti ile nyingine ya ndani
But also, there is that inner voice
itakuambia hivi,
that will tell you,
ukienda saa 8 ukitoka utapanda gari, utapata wapi usafiri?
when you leave your home at 2 a.m. in the morning, where will you get transport?
Wana wa Mungu,
Children of God,
muda wote unataka kufanya kitu cha Mungu, kuna kuja sauti mbili.
any time that you want to do something for God, there are two voices that come.
Sauti ya kwanza itakwambia fanya, nyingine itakuwa sasa sauti ile ya pili inakuwa na nguvu na sauti zaidi, au ile kelele zaidi itakwambia bwana, hicho unachokifanya kinakupa negative 1 2 3.
One voice will tell you to do that, and another one will talk you out of it, and the other one would be louder than the first.
Sasa kama unajua wajibu wako,
So if you know your responsibility,
sauti utayosikia wewe ni ipi?
what voice will you hear?
Kama hujui wajibu wako,
If you do not know your responsibility,
au kama huna uhakika,
or if you are not sure,
nakwambia hautakuja kwenye maombi ya usiku,
I assure you that you will not come for the night prayers, because
kwa sababu zitakuwa nyingi.
there will be a lot of excuses.
Sababu zitakuwa nini? Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kutoa miili yetu kama dhabihu.
There will be a lot of excuses.
Sasa kutoa mwili kama dhabihu ni kujidhabihu kweli kweli, kwamba unaacha kila kitu na kuja kufanya kitu cha Mungu.
So our duty is to present our bodies as a living sacrifice. We leave everything and come to God.
Kwa hiyo ndio wajibu wa mwana wa Mungu wa kwanza.
So that is the first responsibility of a child of God.
Sawa. Maisha ya ibada ni heshima na unyenyekevu kwa Mungu.
So a life of worship is honor and humility before God.
Na usisahau kitu kimoja.
So don't forget this one thing.
Ibada huleta ushirika na Mungu.
Worship brings fellowship with God.
Kama huna ushirika na Mungu,
If you do not have fellowship with God,
hata maisha yako yataakisi hauna ushirika na Mungu.
even your life will reflect that absence of the fellowship with God.
Ushirika na Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu.
Fellowship with God is everything to man.
Naomba usome na mimi kitabu cha Yohana sura ile ya 4
Please read with me the book of John, verse 4, chapter 4,
na sura ile ya 24.
verse
Sorry, mstari wa 24.
24.
Amen. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and truth.
Sawa, nashukuru sana. Tunatakiwa kumwabudu Mungu kwa vyote tulivyo navyo,
We have to worship God with all that we have,
kwa sababu ibada ni gharama.
because worship is expensive.
Ibada ni gharama. Kwa sababu tunasema unaabudu Mungu kwa vyote tulivyo navyo, ina maana kwa mali zetu tulivyo navyo.
Worship is expensive. When we say we worship God with all that we have, it means we worship him with our substance.
Kwa hiyo tunaposema ibada ni gharama, ina maana lazima wewe ujitoe pamoja na mali zako ili uweze kumwabudu Mungu.
So when we say worship is expensive, we mean you give yourself and your substance to God to worship him.
Tuna mfano mzuri sana wa baba yetu wa imani Ibrahimu.
We have a good example of our father of faith, Abraham.
Ibrahimu aliambia amtoe mtoto wake wa pekee.
Abraham was told to give his only son.
Sasa wewe leo hauambiwi utoe mtoto wako, unaambiwa tu jitoe na muda wako uje ufanye ibada hapa usiku.
Now today you'll not be told to give your own son, but just give your time, give yourself for service.
Sasa leo tukisema hapa, naomba kila mtu atoe mshahara wake kwa mwezi huo, aulete hapa mbele hapa.
So if today we say, let everyone give their monthly salary to church and bring it here.
Kwa sababu kitu cha kwanza tunafikiria kujaza matumbo,
Because the first thing we think about is filling our stomach.
lakini hatufikirii kwamba tikumpa Mungu, Mungu atajaza matumbo yetu.
But we do not think like if we give God, he will fill our bellies.
Tatizo ni maarifa.
The problem is understanding.
Tungekuwa na maarifa ya kutosha, ina maana wajibu wetu kwa Mungu tungeujua ipasavyo.
If we had enough understanding, we could have known our responsibility to God.
Mungu kwanza, kila kitu baadaye, au sio jamani?
God first and everything else comes after.
Au tunasema tu kwa midomo yetu, lakini moyo wetu haipo.
Or we only say that with our mouth, but our heart is not connected.
Nakumbuka huko nyuma,
I remember back in the days,
baba alikuwa akisema tunaomba watu wa kuchanga, tuchange kwa ajili ya kitu fulani,
our father used to say,
kwa sababu tuna malengo ya kanisa
we have to contribute for something because there was a purpose for that.
yanahitaji utoaji wetu sisi.
There is a purpose that needed our contributions.
Sasa utoaji ni moyo.
Now, giving is a matter of the heart.
Lakini pia kama wewe unajua wajibu wako kama mtoto wa Mungu,
But if you know your responsibility as a child of God,
utatoa kwa sababu unajua wajibu wako.
you will give because you know your responsibility.
Siku moja nilisimama nikaenda mbele nikasema ninatoa milioni 1.
One day, I went to the bank and I said, I want to withdraw 1 million.
Lakini milioni 1 yenyewe nilikuwa sina.
But I did not have that 1 million.
Mke wangu akaniuliza,
My wife asked me,
umeenda kule mbele ili watu wakakuone tu?
did you go there just for people to see you?
Nikamwambia Mungu atafanya.
I told her God will do it.
Akasema tutakula nini mwezi huu?
So what will we eat this month? That's what she asked me.
Nikamwambia hivi, Mungu atatenda.
I told her God will do.
Changamoto yangu mimi na mke wangu ni hivi. Mimi naishi kwa leo, yeye anaishi kwa kesho.
The challenge I have with my wife is that I live today, she lives tomorrow.
Kwa sababu mimi ninaamini kwamba Mungu kama Biblia inavyosema itashughulika kwa ajili ya kesho yangu.
Because I believe the Bible when it says it will be concerned with my future.
Haijalishi nitaingia mateso gani, lakini kama nimempa Mungu, kwangu mimi inatosha.
I do not care what affliction will befall me, but as long as I've given God, everything is settled.
Kwa hiyo jamani, huo ndio wajibu wa mwana wa Mungu wa kwanza.
So that is the responsibility of a child of God, worship.
Ibada. Tukusoma kwenye ile neno la Wakolosai, tumeambiwa ya pili kwamba ni kumpendeza kabisa.
When we read from Colossians,
Kumpendeza kabisa.
it says it is to please him completely.
Tunampendeza kwa namna gani?
How do we please him completely?
Tunampendeza Mungu kwa kufanya mapenzi yake.
We please him by doing his will.
Mapenzi ya Mungu ni yapi?
What is God's will?
Naomba tusome wote Yohana 6.
May we please read John 6,
Mstari ule wa 38 mpaka 40.
38 through 40,
Tuweze kuona mapenzi ya Mungu ni yapi.
that we may see what God's will is.
Amen. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
For I came down from heaven not to do mine own will, but the will of him that sent me. And this is the Father's will which he has sent me, that of all which he has given me I should lose nothing, but should raise it up again at the last day. And this is the will of him that sent me, that everyone which sees the Son and believes on him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day.
Amen. Wana wa Mungu,
Children of God,
tumewaambia kwamba hata Yesu hakuja kufanya mapenzi yake.
we are told that even Jesus did not come to do his own will.
Alikuja kufanya mapenzi ya nani? Ya Baba.
He came to fulfill the Father's will.
Na sisi ni watoto wa Mungu, au sio?
And we are also children of God.
Na sisi tumeketi pamoja na Kristo, sio?
And we are also seated with Christ.
Tunakubaliana hilo?
Do you agree with me?
Kama tunakubaliana hilo, ina maana sisi na Kristo tuko sawa, au sio?
If you agree with me on that,
Kwa hiyo wote tunafanya mapenzi ya nani? Ambayo asipotee hata.
if you agree with me on that, then Christ and us are the same thing. So we have to do God's will, which is not letting anyone to perish.
Kwa hiyo mtu akipotea, ina maana ni wajibu wa nani? Anawajibika ni nani? Ni wewe. Una uhakika na hilo? Kwamba mtu akipotea, jirani yako akipotea, anawajibika ni nani? Biblia inasema hivi, akiokoka hata mtu mmoja, hajasema 10, hata mtu mmoja, kinachotokea duniani ni mbinguni ni nini? Mnajua sherehe? Mnajua sherehe?
Wao wanakaa uswahilini karibu pamoja na mimi, sio sherehe tunaijua eh? Tunabadilisha hata nguo, tunavaa madera, tunacheza. Ndio maana ya sherehe. Kwa nini tunacheza? Kwa sababu mtu mmoja ameokoka, ametoa maisha yake kwa ajili ya Kristo. Sisi
So if one person is lost, it is your responsibility. And we know the Bible tells us that if one person is saved, there is joy in heaven.
kwa hiyo huu ni wajibu wetu sisi.
So this is our responsibility.
Juzi hapa tumemaliza kuongea kuhusu lile kuhusu kuleta watu kwa Yesu.
So recently,
Na jana tulikuwa na exercise hapa, tulikuwa na kongamano la kuleta watu kwa Yesu. Sasa wewe jiulize, kwa sababu ni wajibu wako. Tumesema wajibu ni lazima, sio? Tujiulize, mwaka huu sasa hivi ni mwezi wa 8, ni miezi 8, nimemleta nani kwa Yesu? Nimeongea na nani? Tulifundishwa hapa majuzi kwamba unapoongea neno la Mungu kwa ajili ya mtu mwingine, maneno yako yanazaa, anajaa neema. Sio wewe unaenda kumbadilisha ule mtu. Wewe kazi yako ni kuongea, ila Mungu anaenda kufanya kazi yake.
so we've been taught to bring people to Christ. And even yesterday we had that exercise. So from January to now, ask yourself how many people you've brought to Christ.
Kuleta watu kwa Mungu
Bringing people to God
ndio jukumu Mungu analiangalia zaidi kutoka kwako,
is the responsibility that God oversees most.
kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watu wanaokoka.
Because it is our responsibility to make sure that people are saved.
Yesu alisema,
Jesus says,
kama wewe hauwezi kumzalia matunda ambayo ni kuleta watu kwa Yesu,
if you cannot bear fruits, which is bringing people to Jesus,
unajihitaji mtoto wa Mungu.
how do you call yourself a child of God?
Kwa sababu mtoto wa Mungu ni wajibu.
Because it is a responsibility for a child of God.
Kama wajibu wako haufanyi ipasavyo,
So if you are not fulfilling well your responsibility,
utaomba ujira.
how can you request to ask for wages?
Utaomba ujira.
Will you ask for wages?
Kwa hiyo kama kweli hautaomba ujira, kwa sababu unajua haujafanya wajibu wako.
So if it is true that you cannot ask for wages because you've not fulfilled your responsibility,
Kwa hiyo tunapoomba ujira lazima tujue kwamba tumefanya wajibu.
so when we ask for rewards, we must know that we fulfilled our responsibility.
Tunahitaji kumzalia Mungu matunda.
We must bear fruits unto God.
Hapo ndio Mungu anaweza kusogea karibu na sisi.
That's when God will come near to us.
Na hii ni kazi yetu ya maana sana,
And this is a very special duty for us.
kwa sababu
Because
Mungu alipotuumba
when God created us,
kila mtu alipewa kitu cha kufanya.
everyone was given something to do.
Sisi tunaita kusudi.
We call it purpose.
Kwa hiyo hiyo kusudi lako nenda ukalitumia ipasavyo.
So go and work on your purpose accordingly.
Sasa nafikiri wote tunakumbuka ule mfano wa Yesu aliotoa kwa wale watu watatu walipewa talanta.
So we all remember that example of Jesus when he gave talents unto the three people.
Sitairudia, lakini ninachosema ni hivi:
I will not repeat that. But this is what I mean.
hiyo talanta uliopewa
The talent that you've been given,
umeificha chini ya uvunguni
have you hidden it under the bed?
au unaifanyia kazi ili ipate faida?
Or you are working with it to bring profit?
Sisi wafanya biashara
For us businessmen,
tunafanya tathmini ya kila mwezi.
we do monthly evaluations,
Nimeanza wapi
where I began,
au nilikuwa wapi na nimefika wapi?
where I am, and where I stand.
Ndivyo ilivyo pia na Mkristo.
It is the same way also for a Christian.
Lazima ujifanyie tathmini ya kujua kwamba okay, mimi wajibu wangu kwa Mungu ni huu.
You must do evaluations for yourself and tell yourself, these are my responsibilities for God.
Sasa huu wajibu nimeufanya?
So ask yourself, did I fulfill my responsibilities?
Kama sijaufanya, kwa nini sijaufanya?
If I have not fulfilled them, why is it so?
Kama hatuna uwezo wa kujiuliza maswali,
If we don't have that ability to ask ourselves,
ina maana hatutakuwa,
it means we will not become.
hatuta grow,
Hatutakuwa.
tutabakia pale pale.
We will remain at the same level.
Kwa hiyo kwa mtoto wa Mungu
So for a child of God,
kukua ni kitu muhimu sana,
growth is a very significant thing.
kwa sababu bila kukua utabakia kuwa mchanga.
Because without growth, you remain an infant.
Siku moja ninahisi mama atasema, kwa sababu wote hapa
One day, no mama will say,
hatujakuwa,
because all of us are not yet grown,
tutaenda kuungana na wale watoto wa miaka mwezi mingapi, mwenyekiti, mwezi mingapi umesema wanakaa kule?
we will go and join the little children behind here
Ehe, tutaenda kukaa kule wote kwa sababu tumefanana nao.
because we resemble them.
Kwa hiyo kinachokuonyesha wewe umekuwa ni nini?
So what shows that you have grown is
Kutimiza wajibu wako.
fulfilling your responsibility.
Kama hutimizi wajibu,
If you do not fulfill your responsibility, you remain a child.
unabakia kwa mtoto. Na nafikiri hakuna mtu anataka kubakia kwa mtoto.
And I'm sure no one wants to remain a child, a baby.
Nakumbuka majuzi siku ya Alhamisi,
I remember recently on Thursday,
kuna kaka mmoja alikuwa amekaa hapa, tulikuwa tunafanya tathmini ya neno lililopita.
I sat with a brother and we were doing evaluations of the past service.
Akasema siku moja
And he said one day,
mama alimwambia mtu, wewe hudumia huyo mtu.
our mother told a person to minister unto a person.
Yeye alikuwa amesimama karibu na huyo mtu.
He was close to that person.
Mama hakumuita yeye, alimuita jirani yake.
Our mother did not call her. She called the neighbor.
Lakini yeye akasema ndani yake alisikia wivu,
But he said, inside, he felt jealous.
kwa sababu alijiuliza kwa nini mimi sijaitwa.
He asked himself why he wasn't called.
Si kwa sababu alikuwa hajakuwa,
Not because he hadn't grown,
ila labda kwa sababu muda wake ulikuwa bado hujafika.
but maybe his time was not yet.
Lakini kwa ushuhuda wake
But by your testimony,
alisema alikuja akamhudumia mtu hapa,
but by his testimony, he said he came and ministered to a person here.
na alikuja kwa kukimbia
And he came running
kwa sababu alijua wajibu wake.
because he knew his responsibility.
Sasa tukianza kusema jamani, kuna ujenzi,
So if we say we have a construction
pia wajibu wetu uko wapi?
and the rest of us, where do we stand? What are our responsibilities?
Lazima tujiulize maswali,
So we must ask ourselves questions,
kwa sababu mimi mwenyewe najiulizaga.
because I myself question myself.
Ni sawa sawa kama wewe ni nani, ni baba nyumbani,
It's as if you are a father at home.
hauwezi kuachia majukumu yako kwa mtu mwingine,
You will not leave your responsibilities to another person because it is your family.
kwa sababu hiyo ni familia yako. Ndivyo ilivyo pia sisi ni watoto wa Mungu na tumefanana wote hapa.
In the same way, we are children of God and we are all the same.
Kwa hiyo lazima wajibu wetu kwa Mungu ufanane.
So our responsibility to God must be the same.
Aya. Wajibu mwingine kumzalia Mungu matunda.
So another responsibility for us to bear fruit unto God.
Na tusome kitabu cha Luka
May we please read the book of Luke,
sura ya 6
chapter 6,
mstari wa 45.
verse 45.
Amen. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
A good man out of the good treasure of his heart brings forth that which is good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth that which is evil.
For of the abundance of the heart, his mouth speaks.
Amen. Sisi kama watoto wa Mungu,
So us as children of God,
wajibu wetu,
our responsibility,
kwa sababu ni watoto wa Mungu,
because we are children of God,
ni kuzaa matunda mema.
is to bear good fruits.
Kwa sababu wanasema
Because he says,
kile kilicho ndani
what is inside,
au kilichomjazacho mtu
what has filled a man,
ndio kinachotoka kwenye kinywa chake.
is what comes forth out of the mouth.
Kwa hiyo
So
sisi hatuwezi tukazaa matunda mabaya
we cannot bring forth bad fruit, evil fruit,
kama watoto wa Mungu.
as children of God.
Tunakotoka kote kwa manyumbani kwetu au mitaa yetu,
So when we come from where we come from,
lazima tuonekane kama sisi ni watoto wa Mungu. Lazima. Lazima tuonekane sisi ni watoto wa nani?
we must be seen as children of God.
Lakini kinachotufanya sisi utambulisho wetu ni yale maneno tunayotamka,
But our identity is the words that we speak, our fruits.
ni vile tunavyofanya.
It is what we do.
Kwa sababu sio mtu akaanza kuuliza maswali, kweli huyu ni mtoto wa Mungu?
If people will ask themselves whether this is a child of God,
Kwa sababu kile unachokifanya
because everything you do,
kinatoka ndani yako.
it comes from within you.
Hauwezi kufanya kitu kingine hakiko ndani yako.
You'll not do something that is outside you.
Kwa hiyo kilicho ndani yako ndio kinachotoka.
So what is in you is what comes out.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, lazima kutoke matunda yanafanana na Mungu.
Because you are a child of God, good fruit must come out of you.
Kwa hiyo kama wewe hauwezi kuzaa matunda mazuri,
If you cannot bring forth good fruit,
huduma yako ya upatanishi ina changamoto.
your ministry of reconciliation has challenges.
Tukumbuke
Let's remember,
matunda huleta utambulisho wako.
fruits tell your identity.
Hauwezi kutambulika kwa kile hauna.
You cannot be identified with what you don't have.
Kile ulichonacho ndio kinachokutambulisha wewe.
What you have is what identifies you.
Tukaenda kwenye maisha ya kawaida,
So if we go into the normal life,
na sisi kinachotambulisha kama wa Mungu ni kile kinatoka ndani yetu kwenda kwenye watu tunahudumia.
and what identifies us as children of God is what comes out of us when we minister to people.
Sasa jiulize,
Now ask yourself,
kwenye mtaa wako
in your street,
wangapi wanajua wewe ni mwana wa Mungu?
how many people know that you are a child of God?
Isitoshe, unaweza kama wewe ni kiongozi wa zone kwenye mtaa wako,
If that is not enough, they do not know if you might be a zone leader
au wewe ni kiongozi wa seli kwenye mtaa wako.
or a cell leader in your street.
Nani wanajua kwenye mtaa wako kwamba wewe ni kiongozi wa zone, tena wa Living Water?
Who in your street knows that you are a zone or a cell leader?
Hatuwezi kumzalia Mungu matunda
We cannot bear fruits unto God
kama tumejificha.
if we are hidden. We've hid ourselves.
Lazima tuwe na ujasiri,
We must be bold
kwa sababu nyuma hapo tumesema sisi ni watoto wa Mungu, tunafanana na Yesu, tumekaa kiti kimoja na Yesu.
because we've said that we are children of God and we are seated with Christ.
Kwa hiyo ule ujasiri Yesu alionao
So that boldness that Jesus has is what we have.
ndio tunao na sisi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumfuata kila mtu na kuongea naye
So we are able to face any person and speak to them
kuhusu neno la Mungu.
about the word of God.
Hiyo ndio kazi ya mpatanishi.
That is the ministry of reconciliation.
Kama tulivyosema,
As we have said,
Mungu asili yake ni roho.
God originally is a spirit.
Kwa hiyo ndani yetu ziko hazina za Mungu
So in us there are treasures of God
Tunazopaswa kumzalia Mungu matunda.
We are supposed to bear fruits unto God.
Naomba tusome Wagalatia 5
Let's read Galatians 5,
mstari ule wa 24
verse 22
mpaka 25.
through 25.
Amen. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Tukuishi kwa Roho, atuenende kwa Roho.
And they that are Christ have crucified the flesh with the affections and lusts. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
If we live in the Spirit, let's walk on the Spirit. Kama sisi,
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
kwa hiyo kama tunaishi kwa Roho,
If we live in the Spirit,
hatuwezi kutembea kwenye mwili.
we cannot walk in the flesh.
Kwa hiyo ukiona
So if you see
unatembea kwenye mwili,
that you're walking in the flesh,
kuna sababu ya wewe kujiuliza,
there is something that you have to ask yourself.
mimi niko na Mungu ndani yangu?
Do I have God inside of me?
Kwa sababu hivi vitu viwili havichangamani.
Because these two things do not come together.
Kwa hiyo ili tuweze kutembea rohoni,
For us to walk in the Spirit,
lazima tuwe wana wa Mungu.
we must be children of God.
Nafikiri hata kwenye maisha ya kawaida,
I think that even in the normal life,
wewe una watoto wako
you have your children,
wanachukua ubini wako.
they take your surname.
Hawezi kuchukua ubini wa mtu mwingine.
They will not take someone else's surname.
Ukiona kwenye nyumba kuna watoto wana ubini tofauti, kuna matatizo.
If you see that in that same house we have children bearing different surnames, there is a problem.
Kwa hiyo sisi tumechukua ubini wa Mungu.
So we are called, we bear God's surname.
Kama tunachukua ubini wa Mungu, lazima tufanane na Mungu huyu.
And if we bear God's identity, God's surname, we must resemble him.
Tutaenendaje kwa mwili na Mungu wetu anaenenda kwa roho?
How can we walk in the flesh while our God walks in the Spirit?
Kwa hiyo hivyo viwili haviwezekani.
So those two do not match together.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ukiona umefika kwenye hatua hiyo,
So if you find yourself in that state,
kuna haja ya wewe kukaa chini na kujiuliza maswali
it is a high time that you sit down and ask yourself
na kurekebisha pale unapoona pa nini hapataenda sawa.
and to correct where there is a problem.
Tusiponenda kwa Roho,
If we do not walk in the Spirit,
hatutatimiza kamwe tamaa za mwili yetu.
we cannot overcome the lust of the flesh of our bodies.
Jamani, mwili una nguvu sana.
People, the flesh is powerful.
Kama hauna kitu cha kudhibiti.
If you have nothing to overcome it.
Na nafikiri hii ni experience ya kila mtu.
And I think this is everyone's experience.
Mara ngapi unasema nataka kufanya hiki kwa Mungu,
How many times do you say you want to do something for God
lakini ukafanya tofauti?
and you do it differently?
Si kwa sababu haukutaka,
Not because you did not want to,
lakini kuna kitu kilikuwa na nguvu zaidi
but something was more powerful
kilikufanya kikuzuie wewe.
that hindered you.
Kwa hiyo tunahitaji kuenenda kwa Roho
So we are supposed to walk in the Spirit
ili tuweze kushinda hizi tamaa za mwili.
so that we can overcome the lusts of the flesh.
Unajua, mara nyingi tunasikiaga ushuhuda wa wale vijana wanasoma au wale watu wanasoma darasa la utumishi au life transformation course.
Many times we hear testimonies from those in the life transformation class.
Maana ya sisi kwenda kwenye ile darasa
The meaning of us joining that class,
ni jitihada za mwanadamu
it is man's effort
ili aweze kutembea rohoni,
so that they can walk in the Spirit.
kwa sababu kule
Because in that class,
unajifunza na kufundishwa
you will learn and be taught
kutoa hizi tamaa au to overcome au kutoa hizi kuziacha hizi tamaa za mwili.
You'll be taught how to overcome these lusts of the flesh.
Mara ngapi tunasikia mtu anakuja hapa anasema mimi nilikuwa na kiburi.
Many times we hear a person coming to testify saying, I had anger, I had pride,
Mara ngapi mimi nilikuwa na hasira.
I had anger.
Kwa hiyo hivi vitu viko mwilini. Lakini
So these things are in us.
ili tuvitoe kwenye mwili yetu,
For us to get rid of them,
lazima tutembee rohoni kwa kuingiza neno la Mungu ndani yetu.
we must walk in the Spirit by filling ourselves with the Word of God.
Wajibu mwingine,
Another responsibility,
wajibu wa mwana wa Mungu
a responsibility of a child of God,
ni kuongezeka katika maarifa.
is to increase in knowledge.
Kuongezeka katika maarifa.
To increase in knowledge.
Tutasoma Efeso 6:17.
We will read Ephesians 6:17.
Amen. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
Amen. Kwa hiyo chepeo ya wokovu
Now the helmet of salvation is the word of God.
ni neno la Mungu. Biblia inatuambia neno la Mungu lina nguvu.
The Bible tells us that the word of God is powerful.
Tukisema lina nguvu, ina maana lina nguvu la kufanya chochote.
When we say it is powerful, it means it can do anything.
Tunaamini hilo wana wa Mungu?
Do we believe that, children of God?
Tunaamini hilo?
Do we believe that?
Naomba kuuliza swali.
I want to ask a question.
Leo ukiambiwa hivi,
Today, if you are told,
ili upate uzima wa milele,
for you to get eternal life,
soma neno moja tu.
just read one word.
Utasoma utasoma?
Will you read it or not?
Alright. Na vile mtasoma.
I know you will read.
Tukisema jamani, ili upate milioni 1 au tuseme upate milioni 10, kwa sababu wengi wetu milioni 10 hatujawahi kuishika mkononi.
If they say for you to get 10 million,
Tunaomba tu usome neno moja.
we just need you to read one word.
Utasoma, utasoma.
Will you read that or not?
Biblia inatuambia hivi,
The world tells us,
neno ni chepeo ya wokovu.
the Bible tells us that the word is the helmet of salvation.
Kwa maana bila neno,
It means without the word,
ni sawasawa wewe umepanda tu bodaboda haujavaa ile helmet.
it is equivalent to you being on a motorcycle without that helmet.
Unajua kinachotokea baada ya kuanguka?
Do you know what will happen when you fall?
Tunajua sio?
We understand?
Tunaona wote sio?
We've seen that.
Sasa naomba kila wakati unapokuwa unatoka nyumbani kwako haujasoma neno,
So every time you get out of your house without reading the word,
jua unatembea bila helmet.
know that you are walking without a helmet.
Kwa hiyo kitachotokea kwako
So what will happen to you?
usimlaumu mtu yoyote.
Don't blame it on any person.
Wewe unachohitaji tu
What you need
ni kuweka neno ndani yako.
is to put the word in you.
Biblia inasema tuweke neno kwa wingi ndani yetu,
The Bible says, let the word of God dwell in you richly.
kwa sababu neno ndo kila kitu.
Because the word is everything.
Tumesema hapa kwamba
We've said
huwezi kukua
you cannot grow
kama hujaweka kitu ndani yako.
if you've not put something in you.
Huwezi kuwa mwana wa Mungu
You cannot become a child of God
kama wewe hauna neno.
if you do not have the word.
Kwa hiyo neno ndio pekee linaongeza maarifa ndani yetu.
So the word is the only thing that increases knowledge in you.
Leo hii naomba kuuliza swali.
Today I want to ask you a question.
Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Because the Bible says, my people perish for lack of knowledge.
Leo hii
Today,
umeamka asubuhi
you've woken up
ukaambiwa, rafiki yangu,
and they tell you, my friend,
tumekosea. Wewe sio mtoto wa familia hii.
we've mistaken. You are not a child of this house.
Wewe ni mtoto wa Mama Samia.
You are Mama Samia's son or daughter.
Sasa unafikiri utaanza kuenenda kama ulivyokuwa unaenenda au kuna kitu kinabadilika?
Do you think you will continue walking as you used to, or there will be something different?
Nafikiri kuna kitu kinabadilika, sio?
I think something will change.
Kwa sababu umeanza kujitambua, kumbe mimi ni mtoto wa rais.
Because you've begun knowing your identity, that I am a president's son.
Kwa hiyo utaanza kutembea kama mtoto wa rais, au sio?
So you'll begin walking as a president's son or daughter.
Kama uko unakula zile chips zile za mama, za pale barabarani, nafikiri utaenda kwenda KFC. Ukweli uongo?
If you used to get chips from the local restaurants, you will begin going to KFC.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu umejitambua, au sio?
Because you've understood yourself.
Kwa sababu umefanyaje?
Because you've known your identity.
Umejitambua. Kwa hiyo neno la Mungu linaleta utambulisho ndani yako ili wewe ujue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
So the Word of God, it brings an identity in you so that you know that you are a child of God.
Unapokuwa na maarifa
When you have understanding,
ndo tunaona badiliko.
that's when we see transformation.
Bila neno la Mungu hakuna badiliko. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bila neno la Mungu hakuna badiliko.
You understand how? Without the Word of God, there is no transformation.
Kwa hiyo neno la Mungu ndio linatufanya sisi tujitambue sisi ni watoto wa Mungu.
So the Word of God is what makes us to know or understand that we are children of God.
Sasa swali ni hivi,
So this is the question.
unapojitambua wewe ni mtoto wa Mungu,
When you understand that you are God's child,
kuna badiliko la ndani?
is there a transformation within?
Kuna badiliko jinsi unavyotembea?
Will there be a transformation in the way you walk?
Kuna badiliko jinsi unavyochangamana na wengine?
Will there be a transformation, a difference with how you interact with other people?
Kuna badiliko jinsi unavyoongea na wafanyakazi wenzako kule kazini?
Will there be a change with how you relate with people at work?
Kuna badiliko jinsi unavyoendesha familia yako?
Will there be a difference with how you run your family?
Kama hakuna badiliko hilo,
If that change is not there,
then neno halijafanya kitu ndani yako.
then the word has not done something in you.
Ni sawasawa wewe unabakia kwa mtoto wa rais lakini unanunua chips za pale barabarani.
It is the same as you knowing that you are the president's son, but continue walking as a normal person.
Kwa hiyo lazima neno lifanye kitu ndani yetu.
So the word must do something in us.
Na ninashukuru sana kwa sababu Living Water
And I thank God that Living Water,
wanathamini sana neno.
they value the word of God.
Ndio kwa sababu sisi tunasoma neno kila wakati. Wale wenye
It is because we read the word every time.
kuna vipindi tofauti tofauti vya neno viko kwenye magrupu yale kwenye WhatsApp.
We have different Bible reading programs in our WhatsApp groups.
Na kule tunaulizana maswali.
And there we ask ourselves questions.
Kama kuna kitu haukielewi,
If there is something you do not understand,
unauliza, jamani hapa pakoje?
you ask to get understanding.
Kwa sababu tunatafuta maarifa.
Because we are seeking understanding, knowledge.
Sasa naomba kuuliza swali.
So I want to ask a question.
Mungu anasema kwake hakuna lisilowezekana.
God says to him, nothing is impossible.
Ukweli uongo? Nani anaamini kwamba kwake hakuna lisilowezekana?
How many believe that to God nothing is impossible?
Asante kwa mikono yenu.
Thanks for your hands.
Lakini mnalielewa hilo neno?
But do you understand that word?
Kwa sababu unaposema kwake hakuna kinachowezekana,
Because when you say to him nothing is impossible,
ina maana kila kitu kwake kinawezekana.
it means to him everything is possible.
Lakini shida iko kwenye maarifa yetu.
But the problem is with our knowledge.
Kwa sababu kama kwake kinawezekana kila kitu,
Because if to him everything is possible,
maisha yako yanafanana kweli na kile anachokisema?
is your life reflecting what he said?
Kama hayafanani,
If your life is not reflecting that,
then kwa Kiingereza wanasema you are living a lie. You are living a lie.
kwa Kiingereza wanasema unaishi uongo.
Unajua kuishi uongo ni kufanya nini?
Do you know what living a lie means?
Ina maana wewe unajifanya mimi nafanya kazi NMB,
It means you say that you are working for NMB,
lakini maisha yako hayareflect kwamba unafanya kazi NMB.
but your life is not reflecting that you are working for NMB.
Sasa kama sisi tunasema ni wana wa Mungu na kwa Mungu hakuna linaloshindikana,
If we say that we are God's children and to God nothing is impossible,
kwa nini tunashindwa?
why are we defeated?
Why do we fail to change this
Kwa nini tunashindwa kubadili hiki?
ili kikawa kama halisi kwetu?
For it to become in reality, a reality in our lives.
Kwa sababu hatuwezi tukasema hivi
Because you cannot say this and it becomes the other way.
lakini tukawa vile. Tutakuwa vichekesho, au sio?
We will be laughing stocks.
Kwa hiyo tunachohitaji
So what we need
ni kusoma hili neno na kulielewa,
is to read the word and to understand it.
kwa sababu elimu ya Mungu
Because the knowledge of God,
inatoa suluhu
it gives solutions
na majibu na maswali mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku.
and answers to different questions in our everyday life.
Au haitoi majibu?
Is it not so?
Inatoa, sio?
It gives answers.
Sasa kama inatoa majibu kwa maisha yetu,
Now, if the Bible gives answers to our lives,
kwa nini then tunashindwa kupata majibu kwenye mambo mengine?
why is it that we fail to get answers on certain things?
Kwa sababu tunamwekea Mungu mipaka.
Because we've put limits on God.
Tusimwekee Mungu,
Let's not put limits on God.
tusimwekee Mungu hiki anaweza, hiki nini?
Let's not put limits on God. Like he can do this and not this.
Cha ajabu sisi wanadamu
Surprisingly, we as men,
tunatenga vitu, tunasema hivi Mungu anaweza.
we have classified things that God can do,
Vile vigumu vigumu tunaweza wenyewe kwa akili zetu.
and the difficult ones, we can do them by our heads.
Tutafanikiwa kweli?
Will we succeed that way?
Hatuwezi kufanikiwa.
We cannot succeed.
Lazima tumpe Mungu kila kitu.
We must give God everything.
Yeye alisema leteni mizigo yenu,
When he says, bring your burdens,
ataibeba yeye.
he will carry them.
Sasa wewe unachukua tenga hili, unapunguza mizigo, unampelekea mingine michache, mingine unabaki nayo.
Now you take this basket and you reduce some and give him some and remain with some.
Kwa sababu tayari umeshasema kwamba haya anaweza, haya hayawezi.
Because in your mind you've said, he can do this and not this.
Hapo ndo wana wa Mungu tunapofeli.
That's where we fail as children of God.
Tumpe Mungu kila kitu,
Let's give God everything.
kwa sababu yeye ana majibu kwa kila jambo.
Because he has an answer to everything.
Acha nikwambie kitu, siri moja.
Let me tell you something. One secret.
Ukilitegemea hili neno,
If you depend on this word,
hautahitaji kuombewa na mtu yoyote.
you will not need prayer to be prayed over by any person.
Kwa nini neno linasema uongo? Alisema uongo, sio?
The word does not lie.
Kwa sababu neno limesema lina majibu kwa kila kitu.
Because the word says it has an answer to everything.
Lina majibu kwa ajili ya ndoa yako.
It has an answer to your marriage.
Lina majibu kwa ajili ya watoto wako.
It has an answer for your children.
Lina majibu kwa ajili ya ile kazi unaitaka.
It has an answer to the work that you desire.
Lina majibu kwa ajili ya kila kitu unachotaka maisha yako.
It has an answer to everything that you need in your life.
Kwa hiyo tunatafuta nini tena kingine?
So what else do we need?
Maarifa.
Knowledge.
Kama hatujui kwamba neno lina majibu,
If we do not know that the word has answers,
Hata kama tuna matatizo hatuwezi kuliendea.
even if we have problems, we will not go for it.
Tusiwe wajinga,
Let's not be ignorant,
kwa sababu neno linatupa kila kitu.
because the word gives us everything.
Unajua kuna kitu cha kushangaza sana.
There is something that is surprising.
Mimi profession yangu ni sales au mauzo.
I am a sales professional.
Mtu akija kwangu akiniambia Rwativenga,
If a person comes to me and says, Rwativenga,
ukifanya 1 2 3 4 5
if you do 1, 2, 3, 4, 5,
utafanikiwa sana.
you will succeed.
Ninachukua maneno yake.
I take their words.
Lakini kingine ninachoangalia cha pili,
But the other thing that I look,
yeye mwenyewe amefanikiwa.
they themselves, have they succeeded?
Kwa sababu kama wewe hujafanikiwa,
Because if you yourself have not succeeded,
hakuna kitu unaweza kuniambia mimi sijafanikiwa.
there is nothing that you will tell me.
Ndivyo ilivyo kwenye neno pia.
It is the same way in the word.
Huwezi kumwambia mtu Bwana fanya hiki kwa sababu Mungu anafanya hiki, na wewe hauwezi kulithibitisha hilo neno.
You cannot tell a person that the word can do this while it is not the truth or a reality in your life.
Tunahitaji kulithibitisha hili neno ili wewe uweze kukubalika.
We have to bring evidence to this word for us to be acceptable.
Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Lazima tulithibitishe hili neno.
We have to give evidence to this word.
Lazima kuwe na viwango vya kumjua Mungu.
There must be levels in knowing God.
Hakuna mtu anabarikiwa mwilini bila kubarikiwa rohoni jamani.
No one is blessed on the outside if they are not blessed in the spirit.
Kwa hiyo mafanikio yetu yote yanatoka wapi? Rohoni.
So all our blessings come from the spirit.
Then yanaakisi kwenye mwili.
Then they reflect on the outside.
Lakini kinachofanya tufanikiwe rohoni
But what makes us to be successful in the spirit?
ni neno la Mungu ambayo ni mbegu isiyo nini? Isiyoharibika.
It is the word of God, which is the uncorruptible seed.
Kama hatutapanda hili neno,
If we will not plant this word,
mafanikio yetu yatakuwa bure.
our success will be meaningless.
Kwa hiyo tulisome hili neno
So let's read this word
ili tuweze kufanikiwa maishani mwetu.
so that we can succeed in our lives.
La mwisho, wana wa Mungu,
So the last thing, children of God,
naomba uelewe kitu kimoja.
I want you to understand one thing.
Pamoja kwamba neema ya Mungu ni kubwa,
Regardless that the grace of God is sufficient,
hatuwezi kuomba haki bila wajibu.
we cannot demand our rights without our responsibility.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.